Naomba tuone kwenye Biblia zetu kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya 28. Mwanzo sura ile ya 28. Tasoma kuanzia mstari ule wa 10. Mwanzo 28 kuanzia ule mstari wa 10. Kiu yangu na shauku yangu kwangu mwenyewe, kwa wanangu, kwa watu wa Mungu ambao tunapata fursa ya kugusa maisha yao, kwa kanisa la Mungu kwenye nchi yetu, kwa nchi yetu, tukue katika kutambua uwepo wa Mungu ili tujue tunatakiwa tuenende vipi katika uwepo huo, ili uwepo wa Mungu usiwe kitu kinatutembelea tu kwenye ibada, kiwe ni kitu ambacho kinaenda na sisi kila tulipo. Kinaenda na sisi kila tulipo. Inaenda na sisi kila tulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Shauku na kiu ya Mungu sio tu kututembelea, visitation. Shauku na kiu ya Mungu ni kukaa na sisi, habitation. Ndicho ambacho anatamani. Na ili katika nchi ya kwetu kwa habari ya kazi yake, lakini kwa habari ya hatima ya ujumla ya Watanzania, tuweze kuona ikiachiliwa sawasawa na kusudi lake, tunahitaji zaidi ya kutembelewa na Mungu. Tunahitaji Mungu awe katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na watu wa Mungu wa thamani, itafika wakati aliye wa muhimu kuliko wote katikati yetu ni Mungu na Mungu peke yake. Vyeo vyetu havitafaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nafasi zetu hazitafaa, ila yeye na yeye peke yake. Wale wazee 24 mbele ya kiti cha enzi wana viti vya enzi wamepewa na Mungu. Ziko heshima ambazo wamepewa na Mungu. Iko heshima wamepewa. Kuna mataji wamevikwa, lakini kuna wakati inafika wanaacha viti, wanapomoka mbele yake na kutupa taji zao mbele za uwepo wa Bwana. Mbele za uwepo wa Bwana. Nitajisikia kujivuna sana siku ikifika nchi yangu ikijulikana kama nchi ya watu wanaoheshimu uwepo wa Mungu. Watu wanaoheshimu uwepo wa Mungu. Watu wanaoheshimu uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani. Akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatwaa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Amefika mahali yeye alipaona pa kawaida, hapakuwa pa kawaida kama tutakavyoona. Kwa hiyo pale ambapo yeye alipaona pa kawaida, japokuwa hapakuwa pa kawaida, akawa akifanya vitu vya kawaida, vya kawaida, vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaendelea kusema akaota ndoto. Maana Mungu anapenda kuzungumza kwa njia ya ndoto. Mungu anapenda kujidhihirisha kwa njia ya ndoto. Ziko njia nyingi ambazo Mungu anajidhihirisha kwazo, lakini akaamua ajidhihirishe kwa Yakobo katika ndoto. Kwa nini? Kwanza, Yakobo alikuwa amechaguliwa na Mungu kwa ajili ya kusudi fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alijidhihirisha kwa sababu aliona pamoja na kusudi lake katika maisha ya Yakobo, Yakobo alikuwa anachukulia poa uwepo wake. In fact, amefika pale hata hajui kwamba Mungu yupo. Hata hajui kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wa MTBC Moshi, kama hamjui Mungu yuko katikati yenu. Oyo yo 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 yo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Nimekuja mimi Moshi ni mwenyeji sana.
Lakini safari hii nimekuja, nimekuta kitu cha tofauti. Nimekuta kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mnajua mnaweza mkachukulia kiwepesi kitu ambacho mko nacho saa zote. Msijue thamani yake mpaka kiondoke. Msijue thamani yake mpaka kiondolewe. Isifike mahali akiondoe. Ongezeni thamani mlionayo kwa ajili ya uwepo wa Mungu, na Mungu ataongeza thamani alionayo kwa ajili yenu. Ongezeni thamani mlionayo kwa ajili ya uwepo wa Mungu, na Mungu ataongeza thamani ambayo yeye anayo kwa ajili yenu. Akiongeza thamani alionayo kwa ajili yenu, hawezi akaacha mgonjwa bila kumponya. Hawezi akamwacha aliyelaaniwa bila kumbariki. Hawezi akamwacha maskini bila kumfanikisha. Mungu akiongeza thamani yake kwako, utaanza kuuona mkono wake. Utaanza kuuona mkono wake vile hujawahi kuuona. Mthamini atakuthamini, mchukulie poa anakuchukulia poa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa akafika mahali sio pa kawaida. Jamani, sisemi kwa sababu ni mwanangu. Nasema hapa sio pa kawaida. Shauri yako. Utakumbuka nilikwambia. Takumbuka nilikwambia panapofanya hapa pasio pa kawaida, sio wao, ni Mungu ambaye ameamua kuja hapa kuwa pamoja nao. Kuwa pamoja nao. Kuwa pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi ningekuwa mwana MTBC Moshi, nikiona kitu ambacho sikielewi, siongei na nyamaza. Naomba. Na tena siombi kwa akili, maana nisichokielewa nitakiombaje kwa akili? Nitaomba kwa Roho. Nikiomba kwa Roho, roho yangu kwa msaada wa Roho Mtakatifu huomba, wala akili zangu hazizai matunda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alifika mahali sio pa kawaida, akapachukulia pa kawaida. Mimi najaribu kutafakari, kama angejua Mungu yupo, angelala? Singelala. Na ndiyo maana alipovusha familia yake, alipovusha watu wote, Mungu alipotokea tena akasema usiku huu hatulali. Hatulali usiku huu, sirudi lile kosa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akashindana na Mungu usiku kucha, akasema hapa hapa ndo tunamaliza yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inatuambia kwamba kulipokaribia kukucha, Mungu akamwambia niachie, kwa sababu kuna karibia kucha, nataka niende. Yakobo akasema leo huondoki hapa mpaka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Na Yakobo aliingia kwenye ile encounter na Mungu akiwa mtu. Alitoka akiwa taifa. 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 Aliingia mtu ambaye hana wasifu mzuri, lakini alitoka akiwa taifa. Alikuwa ni mtu aliyeshindana na mwanadamu. Alishindana na Mungu na akashinda. Usifanye mchezo Mungu akikubali kwamba kuna mtu ameshindana naye alafu huyo mtu akashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi naweza nikasema labda ulizunguka sana, lakini umefika mahali Mungu yupo. Unaelekea wapi toka hapa? Muulize jirani yako, unaelekea wapi kutoka hapa? Unaelekea wapi? Unaelekea wapi? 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 Wapi unaenda? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema akachukua jiwe moja. Jiwe alilolichukua Yakobo ni moja ya mawe ambaye babu yake alijenga madhabahu ya kuombea mahali hapa. Alijenga madhabahu ya kuombea mahali hapa. Babu yake alikuwa na tabia, kila ambacho Mungu anasema naye anaijengea madhabahu. Analiitia jina la Bwana kwenye ile madhabahu. Analeta sadaka zake kwenye ile madhabahu. Analeta ibada yake kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijenga madhabahu, alijicommit pale. Madhabahu ni mahali ambapo Mungu anakutana na mtu.
Madhabahu ni kama mlango ambao unatenganisha ulimwengu wa mwili na wa roho. Madhabahu ni kama dirisha la mabadilishano, transaction, kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka mingi baadaye, kile cha kimwili kilichojengwa kimevunjika, lakini kile cha kiroho kilichothibitika pale bado kipo, bado kipo, bado kipo, bado kipo. Ibrahim aliheshimu uwepo wa Mungu. Na miaka mingi, vizazi viwili baada ya kuondoka, bado uwepo wa Mungu ulikuwa unaonekana juu ya vitu ambavyo vina muunganiko na Ibrahim. Vina muunganiko na Ibrahim. Ibrahim aliheshimu uwepo wa Mungu mpaka akaitwa rafiki wa Mungu. Wakati Mungu anaenda Sodoma, akasema, je, nimfiche rafiki yangu Ibrahim? Nimfiche rafiki yangu Ibrahim? Acha wewe unajiita Mungu ni rafiki yako. Mungu alimwita Ibrahim ni rafiki yake. Unajua mimi naweza nikamwita Mungu rafiki yangu kwa sababu najipendekeza kwa Mungu. Unajua unatamani kuwa rafiki wa mtu yeyote mkubwa, lakini mtu mkuu, kwa sababu Mungu sio mkubwa, Mungu ni mkuu. Kujitangaza rafiki wa mtu dhaifu kama Ibrahim. Ibrahim alikuwa anajua jinsi ya kuheshimu uwepo wa Mungu. Alikuwa anajua jinsi ya kuheshimu uwepo wa Mungu. Mungu akisema naye hachukuliki wepesi kile ambacho Mungu amesema. Anajenga madhabahu. Katika madhabahu ninaleta ibada yangu binafsi. Katika madhabahu ninaleta maombi. Katika madhabahu ninaleta sadaka. Katika madhabahu Mungu analeta majibu ya maombi. Ulimwengu wa roho na wa mwili vinakutana katika madhabahu. Lakini chanzo cha madhabahu hii ni kiwango ambacho Ibrahim alimheshimu Mungu. Ibrahim, ninasikia wivu wa kimungu kwa ajili ya kiwango cha heshima ambacho Ibrahim alikuwa nacho na Mungu. Mungu anakuja kwa mzee huyu ana miaka 75. Anamwambia toka wewe katika nchi yako, katika nyumba ya baba yako na kwa jamaa zako. Ana 75. Nenda mpaka nchi nitakaye kuonyesha. Hamwambia anapoenda, anamwambia toka, nitaendelea kukuambia tunavyoenda. Biblia inasema kwamba Ibrahim akatoka. Unaweza ukafikiri ni rahisi mzee wa miaka 75 kuanza mambo upya. Ni kiwango cha juu sana cha kuthamini uwepo wa Mungu. Alikuja siku moja akajaribiwa na Mungu kwa habari ya mwanae Isaka. Alijaribiwa. Akamwambia Ibrahim, Ibrahim, akasema niko hapa, mchukue mwanao, mwanao wa pekee umpendaye Isaka, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, ukamtoe katika mlima mmoja wapo nitakayokuonyesha kama sadaka ya kuteketeza. Mapema asubuhi akaamka akafanya alichoelekezwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwepo wa Mungu ambao tunausikiaga kwenye ibada kama ambavyo tumeusikia kwenye ibada leo. Uwepo wa Mungu huu utakuhudumia kwenye ibada, lakini ukitaka ubadilishe maisha yako, huu uwepo lazima ujifunze kutembea nao saa zote. Lazima ujifunze kutembea nao saa zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mara nyingi katika ibada ni rahisi Mungu kujidhihirisha, maana kila mmoja wetu yuko katika hali ya kicho mbele za Mungu. Tafakari hiyo hali ya kicho unayo saa zote. Mungu hatamani kuwa mbali na wewe. Kuna wimbo mmoja viongozi wa ibada wametuongoza tukamwimbia Mungu sitakuacha. Ni jambo moja wewe kutokumwacha Mungu, ni jambo lingine kabisa Mungu kutokukuacha wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Sauli alimtaka Mungu na bado Mungu alimkataa. Bado Mungu alimkataa. Bado Mungu alimkataa. Sawa, ni kitu kimoja kumshika Mungu, lakini kitu kingine kabisa Mungu akinishika mimi. Oyo kwenye kona kali unaweza ukamwachia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema kwenye kona kali. Kwenye kona kali unaweza ukamwachia. Lakini akikushika hakuna namna ya kuachiwa. Hakuna namna ya kuachiwa. Hakuna namna ya kuachiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani Mungu asikuache. Tamani Mungu akushike. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Kwa hiyo babu wa Yakobo alijenga madhabahu. Yale mawe yalikuwa yamevunjika pale. Afu Ibrahim alikuwa ni wa ajabu sana. Unajua madhabahu ya Ibrahim ilikuwa na mawe 12. 12. Yaani tayari aliliona taifa linakuja lenye makabila 12. Alishaliona. Alishaliona. Sasa mmoja wapo Yakobo akalichukua akalilalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akiwa amelala pale akaota ndoto. Anasema natazama ngazi. Ngazi, hata kuja hapa jukwani kuna ngazi chache hapa. Ngazi zinasaidia kuunganisha level mbili tofauti. Yaani ukitaka kutoka chini kuja hapa unakuja kwa ngazi. Sawa, inawezekana ukawa uko vizuri kiriadha, ukawa huhitaji ngazi na bado ukafika hapa juu. Lakini kuna mahali utahitaji tu ngazi. Hebu mwambie jirani yako utahitaji tu ngazi. Yaani kuna mahali utahitaji tu ngazi. Mle nyumbani kwa Pastor Dick ziko ngazi. Yaani huwezi toka chini kwenda juu bila ngazi. Hata kama una miujiza gani, lazima utumie ngazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ya mtu anayeheshimu uwepo wa Mungu inamsukuma kujenga madhabahu. Moja ya matokeo ya madhabahu, kuna ngazi, kiunganishi kati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Kiunganishi kati ya ujinga wetu na hekima yake. Kiunganishi kati ya udhaifu wetu na nguvu zake. Kiunganishi kati ya uhitaji wetu na utoshelevu wake. Kiunganishi kati ya ugonjwa wetu na afya yake. Kiunganishi kati ya laana yetu na baraka yake. Ngazi inahitajika. Ngazi. La sivyo kutakuwa hakuna traffic kati ya level hizo mbili. Hakuna kinachosafiri kati ya level hizo mbili. Kwa hiyo akaota ndoto na tazama ngazi. Kwa nini aliona ngazi? Kwa sababu ndoto, huwa napenda kusema ndoto ni kama dirisha linalokusaidia wewe kwenye ulimwengu wa mwili uone kile kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Kwenye ulimwengu wa roho. Anasema na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama malaika wa Mungu anapanda na kushuka juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wanahitaji ngazi ya kupanda na kushuka. Ngazi inatengenezwa na madhabahu. Madhabahu inatengenezwa kwa sababu watu wanaheshimu uwepo wa Mungu katika maisha yao. Anasema natazama Bwana amesimama juu yake akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahim baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. Kwa hiyo Yakobo alikuwa analala mahali pa urithi wake. Alikuwa analala mahali pa urithi wa uzao wake. Usije ukalala mahali pa urithi wako. Usilale mahali pa urithi wa uzao wako. Hapo hapo ulipolala ndipo ulipo urithi wako. Unachokihitaji kwa ajili ya kubadilisha maisha yako kiko hapo hapo kwenye maisha yako. Kinahitajika tu uwepo wa Mungu uje ufungue macho yako uone. Uwepo wa Mungu uje ufungue macho yako uone ulicho nacho ambacho kinaweza kikabadilisha kabisa maisha yako. Uponyaji wako uko ndani yako. Baraka yako iko ndani yako. Anaitwa Yesu Kristo kwa roho wake katika maisha yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na mashariki na kaskazini na kusini, na katika wewe na katika uzao wako jamaa yote ya dunia watabarikiwa. Ni kama Mungu anarudia katika maisha ya Yakobo, anarudia katika maisha ya Yakobo baraka aliyoitamka juu ya Ibrahim, akaja akatamka juu ya Isaka, sasa anakuja kutamka juu ya Yakobo. Anasema, natazama mimi nipo pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha. Sio wewe umemwimbia kwamba hutamwacha? Sasa yeye anakuambia wewe hatakuacha. Hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni nzuri kutokumwacha Mungu. Mgeukie jirani yako mwambie ni nzuri kutokumwacha Mungu. Lakini mimi ninajua hakuna kitu namuongezea Mungu hata nikiondoka. Yaani nikiwa kwa Mungu hamna nachomuongezea. Nikimwacha hakuna nachompunguzia. Ila yeye akija katika maisha yangu, anachokuja kukiongeza katika maisha yangu, na akiondoka katika maisha yangu kuna kitu kikubwa sana anaenda kukipunguza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo usiende mbele za Mungu na kumwambia Mungu, unajua mimi nimeamua sikuachi, umeamuaje kuniacha? Usizungumze na Mungu hivyo. Mungu sio mshikaji wako, sio somo wako, sio rafiki yako, sio chawa wako. Mungu ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mpe heshima anayoistahili. Mpe heshima anayo stahili. Sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo niliyokuambia, kwa sababu niliyokuambia hayawezekani isipokuwa niko na wewe. Nikikuacha, niliyokuambia hayawezi kutimia. Sikuachi ili lile nililokuambia liweze kutimia, niweze kulitimiza. Sasa mstari wa 16. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utaona tofauti ya baada ya kujua alifanya nini, kabla hajajua alifanya nini. Yaani kabla ya kujua Mungu yuko mahali hapa, unaweza ukaja tu kwenye ibada kama wanavyoendaga watu kwenye ibada za Jumapili. Na saa zingine unaweza ukaabudu na ukaguswa na uwepo wa Mungu. Ni kitu kimoja kuguswa na uwepo wa Mungu, ni kitu kingine kabisa kujua Mungu yupo. Ni kitu kingine kabisa kujua Mungu yupo. Na ndio maana mara nyingi kwenye makanisa yetu, hata hasa ya Kipentekoste, Mungu akitutembelea kwa namna ya kipekee katika ibada, ibada ikiisha, tunawafuata wale ambao Mungu aliwatumia na tunawa acknowledge, tunawatambua na kuwashukuru, huku tukimsahau aliyewatumia, huku tukimsahau ambaye alikuja akajidhihirisha katikati yetu. Sikia ndugu yangu, unaweza ukafanya na asije. Ukifanya akaja, mtambue, mtambue, mtambue na mheshimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapomwabudu Mungu hivi alafu akaja, asiye mtambueni Mungu anayekuja. Kinanda kimoja, ngoma, bezi na lidi. Yako makanisa yana vyombo na Mungu haji. Wanachangamshana tu na Mungu haji. Yako makanisa ambayo wapigaji wote wamesoma, wanaongoza ibada wamesoma, waitikiaji wamesoma muziki na wanaimba ajabu, ila Mungu haji. Hebu mtingishe jirani yako, ambie Mungu haji. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kila kitu, lakini zaidi ya yote tunamshukuru kwa sababu anakuja. Tunamshukuru kwa sababu anakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata siku moja usiruhusu kitu ambacho Mungu amefanya kwa ajili yako kiwe muhimu kuliko yeye aliyefanya. Yeye aliyefanya. Usiruhusu uwepo wa Mungu uwe muhimu kuliko Mungu wa huo uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni siri ya kutunza na kukua katika uwepo wa Mungu unaotembea katikati yetu. Kutunza na kukua katika uwepo wa Mungu unaotembea katikati yetu. Akasema Yakobo akaamka katika usingizi wake, akasema kweli Bwana yupo mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa. Mwanzo hakuogopa, alikuwa anaenda ovyo tu. Lakini moja ya ishara kwamba unajua Mungu yupo, inaingiza ndani yako kumwogopa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inaendelea kusema, naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Huwezi kupaongelea ovyo ovyo mahali ambapo panakutisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani haiwezekani nyie watu wa MTBC Moshi huko mtaani mko wenyewe mnasema bana siku hizi pale kanisani kwetu hapana upendo. Kweli upendo ni kitu gani? Mungu ni pendo, Mungu yupo. Unasemaje hamna upendo? Unasemaje hamna upendo? Ogopa. Mwambie jirani yako ogopa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ukishatambua uwepo wa Mungu ogopa. Usiongeongee. Mahali hapa panatisha kama nini. Oja iko hivi, watu wa Mungu wa thamani, iko hivi. Mungu mkamilifu, asiye na mapungufu, Amechagua kufanya kazi yake na kulitimiza kusudi lake kupitia wanadamu wenye mapungufu. Wenye mapungufu. Kwa sababu bado anafanya kazi na wao akiendelea kuwakamilisha. Mungu hatumiagi wakamilifu, anakamilisha anaowatumia. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, lakini kila tawi lizaalo hulisafisha lipate kuzaa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari ule wa 17 anaendelea kusema, bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu. Kwa mahali popote Mungu alipo ni nyumba ya kwake. Usije kufikiri hapa hii ni nyumba ya Diki na mkewe. Hey. Utamvuruga Diki na mkewe, alafu utakutana na mwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na haitakuwa poa. Mimi ningekuwa mwana MTBC Moshi, ningesema hivi, kama Mungu aliona Diki na mkewe wafaa kuongoza hapa, mimi ni nani niwaone hawafai? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Na kinachothibitisha kwamba anaona wanafaa, yeye yuko na wao kwenye kazi wanayofanya. Yuko na wao. Ukuwa najua Diki kwamba nataka kuja kulizungumza hili, si ndio? Kwa sababu hapo wakati nimekaa hapo, anasema siku ya kwanza leo kabla hawajaja wageni wengine kwenye conference, zungumza na watu hapa nyumbani neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na sikia, mimi siwezi kumheshimu Mungu nisiyemuona wakati namdharau yule nimuonaye aliyetumwa na yeye. Hizo hesabu haziendi. Hizi hesabu hazi. Mungu anapomchagua mtu anampaka mafuta. Unajua nini maana kumpaka mafuta? Yaani anamvika huyo mtu na yeye mwenyewe. Anamvaa yule mtu ili yule mtu afanye alichomtuma afanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu akasema hivi, ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapokea thawabu ya nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja Yesu akasema, nimetuma kwenu manabii na mitume, wengine mkawapiga kwa mawe, wengine mkawaua. Akasema, haya nyumba yenu mnaachiwa peke yenu. Haya afya yenu mnaachiwa peke yenu. Haya biashara yenu mnaachiwa peke yenu. Akasema hamtaniona tena kamwe mpaka mtakaposema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kwa nini tunakuja kwa jina la Bwana? Kwa sababu tukija kwa majina yetu hamwezi kutupokea. Sisi hatufai. Sisi tusingechaguliwa. Kwenye ukoo wetu hawakutuona, kwenye familia yetu hawakutuona, miongoni mwa maharimu zetu hawakutuona, mtaani kwetu hawakutuona. Ila Mungu akasema, okay, ngoja nimchukue huyu mtu, ngoja nimchukue huyu na yule na yule, ni watumie kwa kusudi langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku zote yule ambaye Mungu anamuona anafaa, na wewe muone anafaa. Mungu atakuwa rafiki yako. Mungu atakuwa rafiki yako. Yule ambaye Mungu anamuona anafaa, ila mimi simuone anafaa, nimejifanya nina busara na hekima kuliko Mungu. Na upumbavu wa Mungu utazidi hekima ya mwanadamu, na udhaifu wa Mungu utazidi nguvu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuheshimu Mungu na uwepo wake sio katika maneno. Tunamheshimu Mungu na uwepo wake katika namna tunavyoishi. Namna tunavyoishi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu alipotaka kumkomboa mwanadamu, aliuacha uungu akavaa ubinadamu katika Yesu na akamkomboa. Wengi walikosa ule ukombozi siku za Yesu, maana walikuwa wanamchukulia poa, kwa sababu alikuwa mwanadamu tu kama wao. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini. Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, napo ndipo lango la mbinguni. Mimi siendi kanisani maana Mungu atanisikia hata hapa, sawa. Kaa. Ila lango liko mahali ambapo uwepo wa Mungu upo. Pale anapochagua kudhihirisha uwepo wake, Pale ndipo lango liko, na uponyaji wako unapita kwenye hilo lango. Baraka zako zinapita kwenye hilo lango. Kila ambacho Mungu anataka afanye anapitisha kwenye hilo lango. Tambua uwepo wa Mungu ndugu yangu. Heshimu uwepo wa Mungu. Enenda vile inavyostahili na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali Yesu alienda, nafikiri kwenye Marko 6 ukisoma, kule alikotokea walikuwa wanamjua. Basi wamemwona toka akiwa mtoto. Kuna watu walikuwa wanambadilisha nepi Yesu ujue. Walikuwepo. Hata akiwa mdogo anajichafua. Usifikiri Yesu alikuwa ajichafui. Mwambie jirani yako usifikiri Yesu mtoto alikuwa ajichafui. Alikuwa anajichafua, alikuwa anabadilishwa. Yesu aliyeumba mbingu na nchi alikuwa ananyonya kwenye matiti ya mwanamke anaitwa Mariamu. Bwana Yesu asifiwe. Wakawa wanamuona jinsi anavyokuwa. Yesu lazima kuna utoto alikuwa anatoka tu hana nguo anakimbia mtaani. Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo amepitia utoto. Sema Yesu alikuwaga haraka. Hebu sema alikuwa haraka. Akili ilikuwa inaingia haraka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa eneo lile alipofika wakasema kwamba huyu sio mwana wa seremala. Kwa wakimwangalia wanamuona kama mwana wa seremala. Hawamwangalii kama masihi wa Bwana. Hawamwangalii kama yeye ajaye kwa jina la Bwana. Kuna watu ambao mapema zaidi walitambua kwamba je, huyu sio yule aliyeandikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema huko akashindwa kufanya miujiza mingi. Akaponya wagonjwa wachache, akastaajabu kutokuamini kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo alichukulia poa hapa mahali palitakiwa kubadilisha kabisa maisha yake. Hayakubadilisha maisha yake, ila Mungu aliachilia neno tena katika maisha yake. Unajua unaweza ukawa unatembea na neno la Mungu, ahadi ya Mungu kwa muda, kwa muda, kwa muda. Afu ghafla pa Mungu akaamua kujidhihirisha. Anapokuja kujidhihirisha, anakuja kutenda alilokuahidi huko nyuma. Sasa usitambue kwamba kaja. Season inapita tena, inazunguka tena, unasubiri tena ili aje afanye. Anasema Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akalitwaa lile jiwe aliloliweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo mwanzo uliitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri. Akafanya nini? Akaweka nadhiri. Yaani Yakobo alijifunga nadhiri kwa lugha ya Agano la Kale. Yakobo alitoka kutembea katika ahadi. Akasema kwamba ahadi ninayo, lakini sasa ili nisi mess up nataka niingie kwenye agano. Na Mungu akusaidia wakati unaposoma neno la Mungu. Ndani ya neno la Mungu, ndani ya neno la Mungu kuna vitu viwili. Ndani ya neno la Mungu kuna ahadi ambazo unazidai katika maombi. Alafu ndani ya neno la Mungu kuna maagano. Na katika agano lazima ufuatilie kujua katika hili agano Mungu ananitaka mimi nifanye nini ili yeye aweze kufanya kile alichojifunga nacho katika hilo agano. Ili yeye aweze kufanya kile ambacho amejifunga nacho kwenye ile agano. Yakobo akaweka nadhiri akasema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia niendeaye na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani nyumbani kwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililosimamisha kama nguzo litakuwa nyumba, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya 10. Akasema kwa sababu nimemruhusu Mungu ahusike na maisha yangu, akihusika nayo, akiyalinda, akiyalisha, akiyavika, hakuna kitu ambacho Mungu atanibariki nacho ambacho nitamnyima yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Iko hivi watu wa MTBC Moshi, unapozuia mkono wako kutoa kwenye huduma hii kwa sababu ya viongozi wa huduma, sio wao ulikuwa unawapa tokea mwanzo, uliyekuwa unampa ni Mungu. Ishu ya Mungu haijabadilika. Bado ukiwa unatoa unayempa ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe unawapa wao. Mungu akishapokea toka kwako ndio anawapa wao. Wafanyie hiyo kazi aliyowaitia wafanye. Lakini wao ukitoa wapi wao? Unampa Mungu.
Acha kuzuia mkono wako. Ukishajua hapa ni lango la Mungu, ni nyumba ya Mungu, ni mahali ambapo Mungu atakutana na mimi na atanibariki. Kumbuka, madhabahu sio lazima iwe ni mahali pamejengwa kama hapa. Madhabahu ni mahali ambapo unapeleka ibada zako, unapeleka maombi yako, unapeleka na sadaka zako. Afu Mungu anakujibu juu ya hiyo madhabahu kwa kukutana na mahitaji mbalimbali ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kitu cha kwanza naomba nikiseme hapa, tambua uwepo wa Mungu ambao upo katikati yetu. Nisaidie kumwambia jirani yako, tambua uwepo wa Mungu ambao upo katikati yetu. Na kwa sababu uwepo wa Mungu uko katikati yetu, mimi niulize swali. Hapa yuko Diki na mke wake. Samahani na askofu namuita kwa jina lake. Askofu Dickson na mke wake mchungaji Eliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa karibu nao siwezi kuwaongelea vibaya. Amen. Sasa ukiwa karibu nao huwezi kuwaongelea vibaya, usiwaone tu wao. Kwa sababu mahusiano kati ya wao na wewe yanaletwa na Mungu. Hivi Diki angekuwa hana Mungu yeye na mke wake, mngekuja kuja fanya nini? Mganga kienyeji? Yaani nini kinatufanya tuje hapa? Ni Mungu aliye pamoja nao. Mungu aliyewachagua. Mungu aliyewatuma na assignment maalum kwa ajili yetu. Amen. Kwa hiyo hapa karibu sio kwamba nashindwa kusema vibaya kuhusu wao kwa sababu nawaogopa wao, pia namuogopa Mungu ambaye yuko juu yao. Amen. Amen. Na huyu Mungu aliyeko juu yao ninaondoka naye, ninaenda naye nyumbani. Kwa hiyo hata kule nyumbani sitazungumza kinyume nao. Sio kwa sababu nawaogopa wao, ninamwogopa Mungu aliye juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamheshimu Mungu aliye juu yao, ili baraka za Mungu ambazo zinapita kwenye huu mlango kuja katika maisha yangu zisikate kuja. Zisikate kuja. Zisikate kuja. Hujasikia, unaweza ukamchukulia mchungaji poa. Kawaulize kondoo mzee Yese. Kawaulize, watakwambia Daudi alikuwa mchungaji wao. Kawaulize, kamuulize yule dubu na simba ukikutana na roho yao mahali, kwamba hivi mngemwona mzee Yese pale mngeogopa? Wangekwambia tusingeogopa. Yese hana cha kutufanya, tungechukua kondoo na hatufanyi kitu. Lakini kwa nini alipokuwa ameenda kuchukua kondoo Daudi, nini kilimwamsha Daudi aende kukabiliana na simba? Ni Mungu aliye juu yake, ambaye sasa wale kondoo wa baba yake, lakini alisikia wajibu ndani yake. Akasema haiwezekani simba au dubu achukue kondoo nikiwepo. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati anaenda kumnyang'anya kondoo, simba akijifanya anaweza kanyanyuka kinyume. Na simba alinyanyuka kwa sababu alimdharau Daudi. Alikuwa anamuona Daudi, hamuoni Mungu aliye na Daudi. Simba mpaka leo anatoa ushuhuda, Daudi alinirarua. Hajui sio Daudi, ni Mungu juu ya Daudi. Daudi anamrarua simba kwa kitu gani? Hata mwanamume wa miraba minne hawezi kumrarua simba. Ila Mungu aliye kwa Daudi ndio aliyemrarua yule simba. Mungu aliye kwa Daudi ndio aliyerarua yule dubu. Tuheshimu uwepo wa Mungu. Mgeukie jirani yako mwambie heshimu uwepo wa Mungu. Ndio, katika wanadamu wetu tunaweza tukajikuta tunaanza kuzungumza kinyume na watu ambao Mungu amewatuma kwetu. Shtuka haraka, weka mkono mdomoni. Mungu nisamehe. Mungu nirehemu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku zote unayemthamini huwezi kuzungumza kinyume naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, watu tunaopendana humu, kwani huyo unayempenda ni mkamilifu? Lakini upendo ulionao kwa ajili yake si unafanya hata usione mapungufu yake. Lakini unampenda mpaka unasema nimekufa nimeoza. Umekufa umeoza, unatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nini? Upendo. Upendo. Upendo hauhesabu mabaya, mtumishi wa Mungu. Lakini tunasema hivi, hatusemi hivi kwa ajili ya Bishop Dickson na mkewe. Tunasema hivi ili sisi watu wa MTBC Moshi tuthamini na kuheshimu uwepo wa Mungu ulio katikati yetu. Mungu hana tabia tu ya kudhihirisha uwepo wake mahali popote.
Anaudhihirisha uwepo wake pamoja na mtu. Anaudhihirisha uwepo wake pamoja na mtu. Kwa hiyo mtu yule ambaye Mungu anadhihirisha uwepo wake pamoja naye, tutamheshimu na kumstahi yule mtu kwa sababu ya Mungu ambaye amechagua kwenda naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na toeni nafasi, mgeukie jirani yako mwambie toa nafasi. Toeni nafasi kwa watumishi ambao Mungu amewatuma kwenu, wakue na wao. Waendelee kukua katika kumfanana Kristo. Waendelee kukua katika kumfanana Kristo. Huokoki ukawa kama Kristo. Unaokoka alafu unaanza mchakato wa kukua na kufanana na Yesu. Kitabu cha Isaya, Isaya sura 66. Thamini uwepo. Hebu sema pamoja nami, thamini uwepo. Watumishi ambao tunatumika madhabahu moja na Askofu Dickson na mkewe katika sehemu tofauti tofauti. Ufanisi wa kutumika kwenu, ufanisi wa kutumika kwenu ni kwa sababu ya uwepo wa Mungu ambao upo na nyie. Sababu hiki kitu ni mashine kubwa. Hebu sema mashine kubwa. Sasa hii mashine lote lifanye kazi, lazima kila mmoja anayehusika kwa namna moja au nyingine, moja kwa moja au nyuma ya pazia, lazima uwepo wa Mungu upo juu yake kumwezesha kufanya sehemu yake. Kumwezesha kufanya sehemu yake. Heshimu huo uwepo ulio juu yako unaokuwezesha kufanya. Angeweza kufanya mwingine, lakini Mungu amekuchagua wewe, akajifunika au akakuvaa wewe ili uweze kufanya hicho ambacho amekuita ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio wewe wa muhimu, sio yeyote wa muhimu. Muhimu ni huyo Mungu aliyeamua kututumia. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha Isaya 66 mstari wa pili. Mstari wa pili. Kuna tabia lazima tuache watu tuliookoka. Yaani ifike mahali, mgeuke jirani yako mwambie ifike mahali. Yaani ziko tabia tuziache tu, tabia tuziache. Yaani Mungu atusaidie tuziache. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama tulivyofundishwa na Pastor Dennis asubuhi, ukijinidhamisha, ukiwa nidhamu ni kuwa mkali na wewe mwenyewe. Kuwa mkali na wewe mwenyewe. Ukiwa mkali na wewe mwenyewe kwa muda mrefu wa kutosha, hicho ambacho ni mkali na wewe mwenyewe kinageuka kinakuwa tabia. Kinageuka kinakuwa tabia. Kuna wakati ilibidi niwe na nidhamu ya kuamka saa 8. Lakini siku hizi ni tabia kuamka saa 8. Yaani ikifika saa 8 bila saa, bila alamu, bila nini, saa za mwili wangu tu zinaniamsha. Zinaniambia Carlos, muda wa kulala umeisha. Amka. Bwana Yesu asifiwe sana. Nidhamu. Kwa hiyo jinidhamishe. Unasema unajua hivi vitu tu Roho Mtakatifu atanisaidia. Ndio atakusaidia, lakini mazoezi yafaa kwa mwili kidogo, lakini kujizoeza kwa ajili ya kupata haki. Exercising yourself unto godliness. Kwa kuna kujizoeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Tabia ni matokeo ya kujizoeza. Tabia mbaya ni kujizoeza vibaya. Badilisha unavyojizoeza, jizoeze vizuri, itazaa tabia njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Oh, Mungu atafanya yote sawa. Ni Mungu ndiye anayetenda kazi pamoja nasi kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake jema. Nasi twajua katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani wale walioitwa kwa kusudi lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kama kupigana, Mungu hakupiganii tu. Lazima wewe upigane na yeye apigane. Bwana asipolinda mji, alindaye anafanya kazi bure. Sasa Bwana alinde alafu wewe usilinde, ni kama hapalindwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asipojenga nyumba, ajengaye anafanya kazi bure. Sasa mwache yeye ajenge, wewe usijenge, ni kama hapajengwi. Sababu sisi tu watenda kazi pamoja naye. Wakorinto wa kwanza sura ya 3 na mstari wa 9. Tu watenda kazi pamoja naye. Ni ndio, sio sisi tumemchagua yeye, ni yeye ametuchagua sisi, akatuweka tukazae matunda, lakini tusipozaa anatukata. Kwa nini? Jamani, si Mungu ndio yeye amekuweka ila wewe zaa. Yeye amekuweka ila wewe zaa. Na ameweka ndani yako kila unachokihitaji kwa habari ya neema yake ili uweze kuzaa.
Anasema, anazungumza nafikiri kwenye Petro wa pili pale, Petro wa pili 1. Anasema hebu tu nisije nikanukuu vibaya. Kwenye Petro wa pili sura ya kwanza anasema kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa wema wake na utukufu wake mwenyewe. Mstari wa 4 anazungumza, anasema pamoja na hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwa hizo tupate kuwa washiriki wa tabia ya uungu, tukiokolewa na uharibifu ulioko duniani kwa njia ya tamaa. Kwa nini tunashiriki? Kwa nini tuna partake tabia yake ya uungu? Ili tuchukue hatua za makusudi kukaa mbali, kujiokoa na uharibifu ulioko duniani. Alituokoa ili tuweze kujiokoa. Alitutenga ili tuweze kujitenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Alituweka wakfu ili na sisi tujiweke wakfu. Kwa hiyo sehemu yako ipo. Mgeukie jirani yako mwambie sehemu yako ipo. Kwenye Torati na kwenye neema, sehemu zote mbili zina matendo. Ila kwenye Torati tunajitahidi kutenda ili tuhesabiwe haki. Ila kwenye neema tunatenda kwa sababu tu wenye haki. Tu wenye haki. Tu wenye haki. Na wenye haki wanatenda haki. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Tunaenda sawa? Heshimu uwepo wa Mungu uliodhihirishwa. Uwepo wa Mungu uliodhihirishwa maishani mwako au umedhihirishwa mahali. Isaya pale 66, Isaya sura 66 mstari wa 2. Tunapozungumzia kuheshimu uwepo wa Mungu, hatuzungumzii kuwa na unyenyekevu wa kinafiki. Tunazungumza tu hali ya kutambua kwamba uko na Mungu saa zote tu. Sasa ukishatambua kiuhalisia uko na Mungu, kuna vitu vingi sana hutavifanya. Na kuna vitu vingi sana uko hufanyi utaanza kufanya. Amen. Anasema maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana. Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia. Bwana Yesu asifiwe. Na sifa tatu hapo. Mtu aliye mnyonge. Tungetumia lugha nyingine tunasema mtu aliye mnyenyekevu, ambaye yani unyenyekevu wa juu kabisa ni kujua bila Mungu siwezi. Yani definition fupi ya unyenyekevu, bila Mungu siwezi. Yesu akasema kwenye kitabu cha Yohana 15:5, sehemu ya mwisho ule mstari, anasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote. Lolote hamwezi bila mimi. Sasa kukubali, huu ndio unyonge, ndio unyenyekevu. Anasema mwenye roho iliyopondeka. Roho iliyopondeka ni nyepesi sana kurudi kwa Mungu na kukubali upungufu ulionao, udhaifu ulionao, ili ndani ya wewe kukubali upungufu na udhaifu, Mungu akutie nguvu na akuwezeshe. Moja ya vitu hutaki kufanya kabisa ndani ya Yesu ni kujaribu kumfanya Yesu akupende. Anakupenda, ila anataka unyenyekee, anataka upondeke, ili kazi aliyoianza katika maisha yako alipokuokoa aikamilishe hata siku ya Kristo. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaendelea kuzungumza, anasema atetemekae asikiapo neno langu. Whether unalisikia ndani ya moyo wako, whether unalisikia likihubiriwa na kufundishwa na kutabiriwa, whether unalisikia wakati unaposoma Biblia au unasoma vitabu vya watumishi wengine, unapoona linakusemesha, tetemeka. Fanya mageuzi. Sio lazima Mungu aseme na wewe. Mgeukie jirani yako mwambie sio lazima Mungu aseme na wewe. Sio lazima hata kidogo. Sasa aseme na wewe alafu unachukulia poa anachosema, sio poa. Akisema na wewe, chukulia kwa uzito kile alichosema. Kama unaona anachosema na wewe ni kizito mno kwako, mwambie Mungu, hiki kitu ni kizito, nahitaji unisaidie.
Maana Paulo aliwaambia Wafilipi, utimizeni wokovu wenu kwa hofu na kutetemeka. Wafilipi 2:12 mwisho, alafu ukiingia kwenye mstari wa 13 anasema kwa maana Mungu ndiye atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu. Yaani Mungu akitenda kazi ndani yako atakufanya utake. Anasema na kutenda kwenu kwa ajili ya kulitimiza kusudi lake jema. Wokovu sio wewe unajitahidi kuishi kwa ajili ya Mungu. Wokovu ni Mungu anaishi kupitia wewe. Yesu anaishi kupitia wewe. Paulo anasema nimekufa lakini li hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema uhai nilionao sasa ninao katika imani ya mwana wa Mungu aliyenipenda na kujitoa kwa ajili yangu. Sasa Yesu anaishi kupitia mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini lazima ukubali mnyonge, mnyenyekevu. Siwezi. Bila unyenyekevu utaona kwamba okay, Mungu nisaidie niliishi neno lako. Hiyo ni level moja. Lakini huwezi, ni mpaka yeye aishi kupitia wewe. Ndani yake yeye tunaishi. Ndani yake yeye tunakwenda. Ndani yake yeye tunao uzima wetu. Ndani ya yeye, sio bila yeye. Sio bila yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiangalia Zaburi ya 34. Zaburi ya 34. Kuna mtu unaona anauliza swali huko, kwani kichwa cha ujumbe wa leo ni ipi? Chakula mchanganyiko. Chakula mchanganyiko. Zaburi ya 34. Chakula mchanganyiko. 34 Zaburi mseto. Kachumbari, saladi. Anasema hivi, Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Sasa ile andiko unapolisoma na kulitafakari, lazima utafakari katika nuru ya agano tulilopo. Amen. Mungu yupo pamoja na kila mmoja aliyeokoka. Yupo na kila mmoja aliyeokoka. Ila hajidhihirishi kwa kila aliyeokoka. Hajidhihirishi kwa kila aliyeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wale ambao tu wanajua umuhimu wake, wanajua thamani yake, wanajua jinsi ya kumheshimu, ndio anajidhihirisha kwao. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo. Sio wamevunjika moyo kwa kuumia, wamevunjika moyo ni lugha nyingine inayozungumzia unyenyekevu. Unyenyekevu. Unyenyekevu wa mtu ndio unaozaa maisha ya ajabu ya maombi ambayo mtu anakuwa nayo. Maisha ya ajabu ya maombi ambayo mtu anakuwa nayo. Na waliopondeka roho huwaokoa. Pondeka roho, unakuja mbele za Mungu, Mungu hili usiponisaidia, hili usiponisaidia, haliwezi kusaidika. Haliwezi kusaidika. Natamani niseme kidogo hapo Zaburi ya 139, afu muda wetu ukiwa umefika tumshukuru Mungu. Zaburi ya 139. Zaburi ya 139 mstari wa 16. Lakini tunachofuatilia katika maandiko ambayo tumekuwa tukiyasoma, kuthamini tu uwepo wa Mungu unaojidhihirisha katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema hapa mstari wa 16, macho yako yaliniona kabla sijakamilika, ila alipokuona hakukuona katika hali hiyo ya kutokukamilika. Alipokuona alikuona vile ambavyo amekusudia uwe. Hawezi akasubiri uwe vile alivyokusudia uwe ili akuone, kwa sababu bila yeye huwezi ukawa vile alivyokusudia uwe. Hakuna jengo linajifanya kuwa jengo lenyewe. Lina mtu ambaye alisanifu lile jengo, lina mhandisi msimamizi wa lile jengo, lina mhandisi mshauri wa lile jengo, lina mafundi tofauti tofauti ambaye hatimaye ile ramani ya lile jengo inasimama kama kitu kamili. Iko ramani Mungu anaona kwa ajili yako. Hebu sema, iko ramani Mungu anaona kwa ajili yangu. Yaani Mungu kila akikuangalia, hakuangalii katika hali ulionayo, anakuangalia vile ambavyo anataka uwe katika ukamilifu, vile anavyotaka uwe katika ukamilifu. Ila amekuruhusu wewe ujione katika hali hiyo ya kutokukamilika, hali ya mapungufu, hali ya madhaifu, ili umhitaji yeye. Ili umhitaji yeye. Paulo akasema kwa sababu ya wingi wa mafunuo Ili nisijivune kupita kiasi, nalipewa mwiba, mjumbe wa shetani, ili anipige nisijivune kupita kiasi. Nasema kwa sababu hiyo nalimwomba Mungu mara tatu ili kinitoke, na kingemtoka. Hebu sema na kingemtoka. Tusingepumua. Paulo asingeweza kutufundisha kanisa. Sema mimi siwaelewi, mimi nimeomba imetoka, nyie mna shida gani? Kwa nini hamrekebiki? Kwa nini ukai sawa? Lakini Mungu, ili Paulo abaki mahali pake, akasema no, sitoi, ila neema yangu ya kutosha. Neema yangu ya kutosha, uwezesho wangu wa kutosha. Paulo anataka ujione ninavyokuona. Akasema nafurahia udhaifu, nafurahia ufidhuli, nafurahia misiba, nafurahia taabu, nafurahia machozi, maana nijapokuwa dhaifu ndipo nina nguvu. Yaani ukishatambua huwezi, yaani ni utambuzi mkubwa kuliko yote ambayo umewahi kufanya. Sasa unamruhusu Mungu aingilie kati, awezeshe liwe. Awezeshe liwe. Hakuna kitu ambacho Mungu anakupa kukifanya, na kila tunachokifanya ni Mungu ametupa. Mgeukie jirani yako mwambie ni Mungu ametupa. Unasoma shule ni mtumishi kwa Mungu. Unafanya biashara ni utumishi kwa Mungu. Wewe ni mtumishi wa umma ni utumishi kwa Mungu. Ni mchungaji nyuma ya madhabahu ni mtumishi wa Mungu. Ni kiongozi wa ibada ni mtumishi wa Mungu. Mungu hata siku moja hajawahi kukutegemea wewe ili ufanye kile ambacho amekuambia ufanye. Anakuambia ufanye kitu kikubwa kuliko unachoweza ili urudi kwake akuwezeshe ukifanye. Urudi kwake akuwezeshe ukifanye. Mungu angeweza kumlinda Paulo asipigwe mawe. Aliruhusu apigwe mawe, akaruhusu afe. Afu wakati wapendwa wamekubaliana na hali, wanashikana mikono wanashukuru, akanyanyuka akafufuka. Afu Mungu akamwambia kule kule walipokupiga mawe rudi nenda kahubiri. Afu ameenda safari anahubiri, hakuna anayesubutu kushika jiwe. Sasa sijui aliogopa maiti imerudi kuhubiri. Mimi sijui kwa nini kilitokea. Lakini hakupigwa mawe tena. Hakupigwa mawe tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu anakuangalia, anakuangalia kabla hujakamilika. Alikupenda kabla hujakamilika. Alikuchagua kabla hujakamilika. Alimtuma Yesu kabla hujakamilika. Haleluya. Alikuamini na huo wajibu mzito kabla hujakamilika. Ila usiishie hapo. Mruhusu aendelee na wewe akukamilishe. Akukamilishe. Kwa sababu yeye aliyeanza kazi njema, wa Filipi sura ya kwanza nafikiri mstari wa 6, ataikamilisha hata siku ya Kristo. Ataikamilisha hata siku ya Kristo. Paulo akazungumza na Waefeso, akasema waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, makusudi apate kulisafisha kwa kulitakasa kwa maji katika neno. Ajiletee kanisa tukufu lisilo na ila, lisilo na doa, lisilo na kunyanzi wala lolote linalofanana na hayo, bali liwe takatifu. Kanisa halijifanyi takatifu. Kanisa linafanywa takatifu na yeye aliyelichagua. Na yeye aliyelichagua. Ila kanisa lazima likubali kazi yake iendelee katika maisha yetu. Kuokoka ni mwanzo wa kazi ya Mungu katika maisha yako. Kazi ya Mungu ni endelevu. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Mungu mkamilifu anachaguaje vitu visivyo vikamilifu? Anavichagua kwa sababu anapochagua haoni kitu kisicho kikamilifu. Anaona mtu asiye mkamilifu ambaye akiingia mikononi mwake atakuwa mkamilifu. Akiingia mikononi mwake atakuwa mkamilifu. Akiingia mikononi mwake atakuwa mkamilifu. Ili mwisho wa siku mwenye kupokea utukufu awe ni yeye. Wakorinto wa pili 4:7, Wakorinto wa pili 4:7, tunayo hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama na uweza viwe kwake yeye na sio kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Efeso 2:8, mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haitokani na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, ni zawadi ya Mungu, ili mmoja wetu asijisifu, hata mmoja asijisifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Kabla hujajikatia tamaa, kumbuka Mungu alikuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hakupita kwenye bahari ya wanadamu akapitisha tu kokoro akakokota kila mmoja, ndio maana umeokoka. Biblia ninayoisoma mimi kwenye kitabu kile cha Warumi 8 na mstari ule wa 29 anasema hao waliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake wa pekee. Yaani Yesu na Mungu akikuangalia wewe na akimwangalia Yesu anasema ise mmefanana, nyie ni wa ukoo mmoja, nyie ni clan moja, kwa sababu wewe umefanana na Yesu. Hebu sema mimi nimefanana na Yesu. Sema tena nimefanana na Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anayataja yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwapo, alafu anafanya kazi na huyo mtu mpaka ukamilifu utokee. Hamna kiumbe chenye uwezo wa kujikamilisha. Kiumbe kilichokamilika ni kwa sababu muumbaji amekikamilisha. Muumbaji amekikamilisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hatuhubiri hivi, hatufundishi hivi ili ukae umebweteka. Ni Mungu na wewe. Ni wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hao aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake wa pekee, ili yeye Yesu awe mzaliwa wa kwanza kati ya ndugu wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa aliowachagua aliwahesabia haki. Aliwahesabia haki. Shule ya Yesu unapewa degree kabla hujaanza kusoma, lakini lazima usome mpaka uipate. Tunaenda sawa? Tunaenda sawa watu wa Mungu? Yaani unapewa degree kabla hujasoma, lakini Mungu atasafiri na wewe mpaka liwe. Na hao waliowahesabia haki aliwatukuza. Kwa hiyo Mungu alikuona kabla hujakamilika. Usijikatie tamaa. Huna mkono wa mtu mwingine akuwekee, akutabirie, usikate tamaa. Jiwekee tu mkono mwenyewe, jitaje jina, sema Carlos, usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Siku Yesu alipokuokoa, it ceased to be about you. It is now about him. It is now about him. It is now about him. Siku Yesu amekuokoa ilikuwa ndo mwisho wa wewe kujitahidi. Sasa ni yeye anakuwezesha na ananiwezesha. Anasema chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Kwa nini ziliandikwa? Kwa nini asisubiri kwamba ziwe afu ziandikwe? Aina gani ya uhasibu huu? Dani, wewe ni mhasibu. Huwezi kuandika hela ambayo hujaishika. Unasema mimi naandika alafu naamini zitakuja. Zisipokuja imekula kwako, lakini kwa Mungu haitakula kwake. Kaandika kwa sababu itakuwa. Kaandika kwa sababu itakuwa. Maana tu kazi ya mikono yake. Tuliumbwa katika Kristo Yesu tuyatende matendo mema ambayo tangia awali yaliandaliwa ili sisi tuenende nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sababu kubwa kwa nini Mungu anaachilia uwepo wake kiasi hiki katikati yetu ni kwa sababu Mungu anataka atembee na sisi. Akitembea na sisi, kila alichosema katika maisha yetu, kama alivyomwambia Yakobo, kila alichokisema kitakuwa na kitafanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kile ambacho unakiona hakiwezekani, wanamuziki nawaomba, kile ambacho mnakiona hakiwezekani, hakiwezekani. Kama Mariamu alivyosema, akasema litakuwaje hili wakati sijui mwanamume? Malaika akamwambia, Roho Mtakatifu atakuja juu yako na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama uvuli. Nguvu zake aliye juu zitakufunika kama uvuli. Sasa Roho Mtakatifu jamani, kama kanisa amekuja juu yetu, nguvu zake aliye juu zimetufunika kama uvuli. Tuna wasiwasi gani? Hili jambo litaenda kutimia. Kusudi la Mungu kwa nyumba hii litatimia. Kusudi la Mungu kwa ajili ya maisha yako litatimia. Kila ambacho Mungu ameahidi katika maisha yako litatimia, kwa sababu he is around to make sure it does happen. Yupo ili kuhakikisha hili jambo linatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amesema na nini na wewe kwenye ibada ya Jumapili ya leo. Hebu pale ulipozungumza na Mungu kwa maneno yako mwenyewe. Zungumza na Mungu kwa maneno yako mwenyewe.